Amen. Haleluya. Shalom, Bwana wabariki. Ni matumaini yangu kwamba nyote mko salama, ni wazima wa afya, na mimi pia niko salama, ni mzima wa afya. Nashukuru Mungu sana kwa hilo. Ibada la leo ni ibada la kipekee kidogo, ibada la kipekee kidogo sababu ni ibada la kushukurani. Sasa unajua, mara nyingi sisi kama wahubiri waga tunashindwa kuleta jambo kwa namna ya kifupi, na hili ni moja ambalo waga linatutatiza sana, yaani kuongea jambo kwa ufupi kwa wahubiri wengi huwaga ni shida. Kwa nini? Kwa sababu anafikiri ya kwamba watu hawamuelewi kile anachotaka kuongea. Ndio maana sasa unasikia kama vile ueleze lile jambo ili kwamba watu waelewe ni nini unachotaka kuongea. Mimi leo nataka nitoe shukurani, lakini sasa nashindwa kuongea tu. Ndo maana leo nimelifanya kama vile mahubiri, ili kwamba yakusaidie na wewe pia, na naamini baada pia ya kusikiliza haya utakuwa mtu wa moyo wa shukurani, sababu katika hili nimeona nikija tu niambie watu, jamani, tumesafiri, tumetoka. Kwa mfano mimi nimetoka hapa nyumbani Baraka, nikaenda Bujumbura, Bujumbura nikaenda Ethiopia, Ethiopia nikaenda Lubumbashi, Lubumbashi nikaenda Malawi, tena nikatoka Malawi nikaja Ethiopia, nikaja Bujumbura, na leo nimerudi hapa, safari ya karibia wiki 3. Kwa hiyo huwezi kosa kushukuru Bwana. Na ninafikiri nilipokuwa Bujumbura, wakati naenda, nilifanya video fupi ya kuomba watu watuombee, na nikaweka title pale, mambo matatu ya kufanya unapomwombea mtu. Kwa hiyo sasa nimesharudi, siwezi kosa kusema asante kwa wale waliotuombea. Yani that is automatic. Sasa pia kama vile kwa kuomba maombi nilifanya video, kwa kusema asante pia nitafanya video. Na hii video yangu ya kutoa asante pia nitaongea pointi tatu. Amen, amen. Hili litakuwa zaidi ya kushukuru kwa wote waliotuombea mimi pamoja na rafiki yangu Adam katika safari hii tuliyoifanya, tukaenda na tukarudi. Hii itakuwa zaidi ya kushukuru, lakini itakuwa pia ni funzo kwako, sababu naamini baada ya kusikia haya ambayo nitaongea leo, bila shaka utakuwa na moyo wa shukurani. Moyo wa shukurani utaingia ndani yako na utajua umuhimu wa kushukuru watu wengine. Yaani naamini tu baada ya wewe kusikia haya, moyo wako utabadilika na utajifunza kuanza kusema asante na kushukuru wengine kwa yale ambao wanakutendea. Kwa hiyo basi, karibu. Karibu basi tusikie ile neno chache la shukurani ambalo Bwana ameweka ndani yangu. Naomba tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Luka. Yes. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Luka. Luka sura 17. Luka 17 kuanza kwenye mstari wake wa 11 hadi 18. Luka 17 mstari wa 11 hadi 18. Kwa nini waga tunarudilia vesi? Sababu kuna watu wengine bado wanatafuta. Kuna wengine kutafuta Luka bwana itamchukua dakika 30. Hajui kama ni baada ya Marko ndo Luka, na hajui ya kwamba baada ya Luka ni Yohana. Hajui hilo. Yeye kwa kutafuta Luka itamchukua dakika 30. Sasa kwa kuendelea kusubiri wale wengine wanaotafuta, ndio maana wakati tunarudilia rudilia vesi, sababu hapa hivi I expect wengine ndio kufungua Biblia. Haya basi tusome Luka 17 kwanza mstari wake wa 11 hadi 18. Sikiliza hii habari hapa. Mstari wa 11. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika.
Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. 17. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Amen. Hii ni vesi ambayo iko familia kwa watu wengi, kwa Wakristo wengi na kwa wahubiri wengi, na ni vesi ambayo inazoeleka na walio wengi na imesomwa sana katika ibada la walimu wote ambao wanataka kufundisha kuhusu moyo wa shukurani. Karibia kila mwalimu, karibia kila mhubiri anapotaka kuanza kufundisha kuhusu moyo wa shukurani, anasoma vesi hii ya Luka 17:11 hadi 18. Na mimi nimechukua vesi hiyo hiyo, lakini mimi nitajaribu kuitafsiri kulingana na maono ya Mwanatai. Ndugu zangu, kuwa na moyo wa shukurani ni nini? Nataka kwanza niongee kidogo kabla sijaingia kwenye hiyo vesi. Kuwa na moyo wa shukurani ni nini? Nisikilize vizuri. Kuwa na moyo wa shukurani ni hali au ni mtazamo wa mtu kutambua au kuheshimu msaada uliopata toka kwa mtoaye msaada. Kuwa na moyo wa shukurani ni hali fulani, ni mtazamo fulani wa kutazama jambo ambao unakufanya uthamini na utoe heshima na uone umuhimu wa msaada ulioupata, alafu unatoa ile heshima kwa yule aliyetoa ule msaada. Huko ndiko kunaitwa kuwa na moyo wa shukurani. Hii ni zaidi tu ya kusema asante, sababu unaweza tu ukaseme asante na kumbe huna moyo wa shukurani. Naomba nisikilize vizuri. Kuwa na moyo wa shukurani ni kukubali ndani ya moyo wako ya kwamba hakika hili ambalo hulo amenifanyia ni jambo muhimu sana kwangu. Haijalishi ni kubwa, haijalishi ni ndogo, ila alilonifanyia huyu ni jambo kubwa mno kwangu. Ninathamini msaada wake. Alafu sasa ule moyo wa shukurani unakurudisha kwa yule mtu aliyekutendea jambo njema. Moyo wa shukurani maana yake unathaminisha kitu alichokufanyia. Sema amen. Moyo wa shukurani maana yake umeona umuhimu wa msaada uliopewa. Maana yake umeona uzito na ukubwa wa jambo ulilotendewa. Ndiposa sasa unarudi kutoa shukurani kwa aliyetoa ule msaada kwako. Sasa si unaona ni jambo la moyoni. Si unaona ni jambo ambalo liko ndani kwa ndani. Yaani ni hali fulani ya mtazamo. Ni attitude yako wewe kulingana na uzito wa msaada uliopewa, unauthamini. Ndio maana nimesema ni jambo ambalo liko ndani ya moyo. Yaani mtu fulani amekutendea mazuri na alafu unaona uzito wa yale mazuri, unathamini uzito wa mazuri ulioyatendewa. Unaona huyu jamaa amenitendea jambo moja sana la kipekee katika maisha yangu. Sasa kwa kuthamini yale mazito na makuu uliotendewa, unarudi kwa yule aliyekutendea. Unaona ya kwamba hili jambo sikulistahili, hili jambo huyu jamaa sikumpa lolote, lakini amenitendea hili tu. And then unarudi kwa yule aliyekutendea ili kumwambia asante. Kwa hiyo nimeongeza na kusema ya kwamba hili ni zaidi tu ya kusema neno. Yaani kuwa na moyo wa shukurani sio tu kujua kusema asante. Hayo hearing.
Namaanisha ni moyo, namaanisha ni kitu cha ndani. Sio tu sababu unaweza ukaambia mtu asante bwana kwako. Sababu unaweza ukaambia mtu asante na kumbe ndani huna moyo wa shukurani. Kwa hiyo moyo wa shukurani ni thamani, ni kuona thamani ya msaada uliopewa kwa ndani. Kwa Kifaransa tunasema c'est une attitude, yani ni hali ya ndani ambayo unathamini kitu ulichotendewa. Amen. Ukweli ni kwamba hii ni zaidi pia ya kurudisha wema kwa wema. Hii ni zaidi ya kumtendea mtu mazuri kwa sababu alikutendea pia mazuri. Moyo wa shukurani ni zaidi ya hapo. Kwa nini? Kwa sababu wengi wanatutendea mema baada ya sisi kuwatendea mema, si kwa moyo wa shukurani. Nipate vizuri hapa. Wakati fulani kuna mtu fulani alipita hapa kwangu. Huyo mtu akasema ya kwamba nimeomba mchango wa harusi ya mtoto wangu fulani na fulani hakuweka, na kwa jinsi hawakuweka mchango kwa harusi ya mtoto wangu, na mimi sitaweka mchango kwa harusi za watoto wao. Na kuna fulani aliweka mchango kwa harusi ya mtoto wangu, kwa jinsi yule fulani aliweka mchango kwa harusi ya mtoto wangu, na mimi nitaweka mchango kwa harusi ya mtoto wake. Sasa hiyo sio shukurani, huo sio moyo wa shukurani. Moyo wa shukurani ni zaidi ya kumrudishia mtu mema. Yaani moyo wa shukurani ni thamani, ni kukipa kitu ulichokitendewa thamani ndani ya moyo wako. Sababu gani? Wengi wanatutendea mema kwa sababu tu ya deni ya kinidhamu, tunaita kwa Kifaransa dette morale. Hawa watu wengi ambao wanatutendea vitu baada ya wao kutendewa wema, wengi wanavifanya si eti anashukuru, si eti ana moyo wa shukurani, lakini ni kwa sababu tu hataki abaki na deni lako. Alafu anasema na mimi wacha nimtendee. Kwa hiyo unaweza ukatendee mtu mema aliyekutendea mema na wewe huna moyo wa shukurani. Wengine wanatutendea tu mema baada ya sisi kuwatendea mema kwa sababu tu ya kiburi, kiburi binafsi. Yaani anakutendea mema ili akuonyeshe kama yeye ni nani. Na tumeona wengi hivyo tu. Si eti anashukuru ulilomtendea. Ni kiburi tu. Anakupa tu, beba. Uone kama mimi nina uwezo wa kukupa hicho kitu. Yaani mimi ndo baba lao, mimi ndo kiboko. Kwa hiyo hili swala la moyo wa shukurani ni swala la ndani. Na kila mtu unapotendewa jambo na mtu lazima ujue kushukuru. Embu sasa naomba turudi kwenye vesi yetu. Kwenye vesi yetu ya Luka 17 mstari wa 11 hadi 18. Hapa kuna watu 10 ambao ni watu wenye ukoma. Nisikilize vizuri sasa. Katika Agano la Kale Bwana Mungu alikuwa akitoa sheria. Yaani katika Agano la Kale Mungu ndo alikuwa daktari, Mungu ndo alikuwa mwanasheria, Mungu ndiye alikuwa askofu, Mungu ndo alikuwa bishopu, Mungu ndo alikuwa mhubiri, Mungu ndo alikuwa mwamuzi, yeye ndo alikuwa hakimu, yeye ndo alikuwa mtetezi, yeye ndo alikuwa mhukumu, yeye ndo alikuwa vyote, na yeye ndo alikuwa daktari. Agano la Kale hapakuwa daktari mwingine ila kulikuwa daktari mmoja anaitwa Yehova. Sasa huyu daktari Yehova alikuwa akitoa baadhi ya sheria ambazo ni zaidi tu ya sheria za kiusafi, lakini pia zinahusika na hali fulani ya kiroho. Unanipata vizuri? Sasa hizi sheria alizokuwa anazitoa daktari Yehova, alikuwa anazitoa kupitia watu walioitwa makuhani. Amen. Na hawa makuhani hawakuwa na lugha nyingine, wao walikuwa na lugha ya najisi. Maana yake nini? Mungu kwa mfano alitoa sheria akasema, yeyote atakayegusa mzoga Huyo mtu ni mchafu, huyo mtu ni najisi. Sasa unapoonwa wewe ni najisi, unapoonwa wewe ni mchafu, kuna sheria Mungu anatoa, unatengwa, na unatengwa mpaka unajisi wako uishe. Sasa ukitathmini vizuri, ukiangalia vizuri hizi sheria, wakati mwingine zinaambatana sana na mambo ya kiusafi, lakini pia ni mambo ya kiroho. Sasa hawa ndugu zetu wa Agano la Kale, makuhani, wao hawakuwa na lugha tulizonazo leo kwamba hiyo ni minyoo, hiyo ni nini. Wao walijua tu uchafu, uko najisi basi tengwa. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu alisema. That is all what they know. Kwa hiyo hawakuwa na mambo mengi na maelezo mengi, na alikuwa ni kuhani mkuu au makuhani ndo walikuwa na haki pekee ya kuona vidonda vyako. Wanatazama vidonda vyako, wanaona vinatoa unyevunyevu, wanasema wewe una ukoma, wanaandika barua, wanatangaza katika jamii fulani fulani wana ukoma na wanakutenga, unawekwa karantini. Ina maana kuweka watu karantini kulianza tangu zamani. Kwa hiyo wote wanajisi, wote wenye ukoma walikuwa wanawekwa karantini. Yaani mtu anakuja kukuachia chakula pup, alafu tena anarudi. Huna uhusiano kabisa na watu na wanadamu wengine. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni ukoma. Ukiangalia vizuri ni sheria kama za kiafya, lakini pia inaambatana na mambo ya kiungu. Kwa sababu gani? Ni Mungu anaitoa na anaitoa kupitia kwa makuhani. Kwa hiyo makuhani pale ndo walikuwa wanasimamia hiyo sheria. Na hata siku ambayo wewe hautakuwa najisi tena, utarudi tena kwa makuhani, wale wale makuhani ndo tena watasema, wanasema kwamba fulani alikuwa najisi, lakini leo hayuko najisi tena. Na yeyote aliyekuwa najisi alikuwa anatengwa. Na unajisi ulikuwa kwa njia nyingi sana. Kulikuwa vyakula ukivila unaonekana wewe ni najisi. Kulikuwa mambo ukiyatenda wewe ni najisi, unatengwa, unawekwa karantini. Mnaelewa vizuri hapo eh? Sasa hawa watu wa ukoma 10, ukoma ni ugonjwa. Na ukumbuka katika Agano la Kale ukiwa mgonjwa wa ukoma wanakuweka karantini. Na ni magonjwa mengi tu wanakuweka karantini huko mpaka ugonjwa uishi. Usipoisha ugonjwa wako unafia huko huko. Ina maana wanaodai mtu awekwe karantini ni makuhani, na wanaodai huyu mtu unajisi wake umeisha, amekuwa safi sasa, ni makuhani. Kwa hiyo kule hapakuwa lugha za magonjwa, sijui huyu ana typhoid, huyu ana nini. Kule kulikuwa lugha tu, uko najisi, full stop, mpeleke karantini. Sheria za Mungu. Ndio maana niliwaambia Agano la Kale Mungu ndo alikuwa daktari na ndo alikuwa anatoa sheria za kidaktari, lakini ambazo zinalala katika mwelekeo wa mambo ya kiungu. Kwa hiyo yeyote ambaye alikuwa akigonjwa ukoma katika Agano la Kale alikuwa anatengwa na watu, anawekwa karantini mpaka ukoma wake uishe. Na ukoma usipoisha unabaki huko mpaka utakavyokufa. Sasa sikiliza historia ya hawa 10. Hawa 10 pia walikuwa wamewekwa karantini. Ukiwekwa karantini huwezi salimiana na watu. Ukiwekwa karantini huwezi gusa watu. Ukiwekwa karantini huwezi kula na watu. Ukiwekwa karantini unakaa na wale wenzako wanao kuwa pia manajisi kama wewe. Huwezi karibia watu ambao wako safi. Sababu ilikuwa kwamba ukigusa mwenye kuwa safi pia unamfanya kuwa najisi. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye kuwa safi ambaye angekaribia mtu ambaye amewekwa karantini kwa hoga wa kwamba na yeye asiwekwe najisi, na akiwekwa na yeye najisi pia na yeye anapelekwa karantini. Kwa hiyo unaona jinsi hali ilivyokuwa katika Agano la Kale. Kwa hiyo sasa Biblia inasema hapa sasa katika hii Luka 17 mstari wake wa 11 kwamba ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, huyu ni Yesu na wanafunzi wake, walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Kulikuwa karantini moja ilikuwa katikati ya Samaria na Galilaya, ambako kulikuwa watu najisi, wagonjwa tofauti tofauti, pamoja na wagonjwa wa ukoma. Alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya, na alipoingia katika kijiji kimoja, Alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wenye ukoma maana yake ambao wametengwa. Sasa sikiliza. Yesu alipokutana na watu 10 wenye ukoma kwa mbali, sababu wasingekaribia Yesu, eh? So unajua hilo. Kwa mbali wakamlilia Yesu awaponye. Sikiliza vizuri hapa. Walipomlilia Yesu kwa mbali awaponye, Yesu hakuambia simama pokea muujiza. Yesu hakuambia mmepona. Yesu hakuambia receive. Yesu hakuambia pigeni magoti niwaombee. Yesu aliwaambia kitu kimoja tu, enendeni kwa makuhani. Sikiliza hapa jinsi Yesu alivyowaambia. Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ndio jibu la Yesu. Kwa nini Yesu alituma hawa watu kwa makuhani? Kama nilivyowaambia mbele, ni makuhani pekee ndiyo ambao walikuwa na haki ya kudeclare kwamba mtu huyu hayuko najisi tena. Sasa hawa watu katika njia yao ya kwenda kwa makuhani, Yesu pale alipowaambia enendeni kwa makuhani, hawakuponea hapo hapo. Sasa katika njia wakienda kwa makuhani ambako waliambiliwa na Yesu, njiani wakashtuka wamepona. Subiri niendelee kusoma hapa. Alipowaona aliwaambia enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Walipokuwa wakienda walitakasika. Walipokuwa njiani walitakasika. Maana yake walipona ukoma. Maana yake waliondoa na waliondokewa na ule unajisi. Ndio maana ya walitakasika. Sasa katika wale 10, mmoja tu mmoja ambaye tena ni mgeni, Msamaria, ndiye aliyerudi kuja kutoa shukurani kwa Yesu. Wale wengine 9 wakaenda, hawakurudi kutoa shukurani kwa Yesu. Kwanza kabisa hapa nataka uelewe jambo fulani kabla sijaenda mbali sana. Elewa ya kwamba unaweza ukaje kwa Mungu unaomba uponyaji, na mtumishi wa Mungu anakwambia nenda ukanywe maji. Usimtukane, usiseme unaambia nende ninywe maji wakati mimi nakuja uniombee nipone. Hapana, mambo ya Mungu. Hebu just imagine, hawa wanakuja ili Yesu awaponye. Imagine yourself. Watu 10 sijui walifanya miaka ngapi kule karantini ya ukoma, na wanakuja kwa Yesu ili Yesu awaponye. Kuliko Yesu kuwaambia mmepona, anawaambia nendeni mkaone makuhani. Kama ingekuwa wewe, je, ungeenda? Kwa nini? Kwa sababu kwanza huruhusiki kwenda kwa makuhani wakati una ukoma. Huruhusiki kuingia hata kwenye kijiji wakati una ukoma. Watu wote wataanza kukukimbia, sababu mtu mwenye ukoma anawekwa kwenye karantini. Sasa hawa wakiwa na ukoma, Yesu anawaambia enendeni kwa makuhani, sababu makuhani ndio madaktari ambao wataandika mabarua na kudhibitisha ya kwamba nyinyi mmetakasika. Kwa hiyo nendeni kwa makuhani. Hivi sijui mmepata hiyo picha vizuri. Yesu hakuwaambia pigeni magoti niwaombee. Aliwaambia tu enendeni kwa makuhani. Na katika njia yao ya kwenda kwa makuhani wakajikuta wamepona. Kwa hiyo hapa tujifunze kitu kimoja. Unaweza ukawa unahitaji uponyaji wako utakuja hivi, kumbe Mungu anatarajia utakuja hivi. Hawa wanaenda wapone kuliko Yesu kuwaombea, anawaambia nendeni kwa makuhani. Wazia kama wasingeenda kwa makuhani ingekuwaje? Kama wasingeenda kwa makuhani wasingepona. Lakini wote 10 wakapata imani wakaenda kwa makuhani. Wakiwa njiani kuelekea kwa makuhani wote wakapona. Lakini pale walipotoka mahali alipokuwa Yesu hawakuponea pale pale. Sababu hapo wewe ungesema niende vipi kwa makuhani wakati makuhani ndio amenifukuza, ameniweka karantini?
Yesu, tunakuja utuombee tupone, hatukuje tena ututume kwa makuhani. Tukifika kwa makuhani watu watatupiga majiwe, sababu sisi ni wenye ukoma. Kwa hiyo sisi tuko na jisi. Kwa kwenda huko mpaka tuwe tumetakasika. Hatuwezi tukaenda huko na hatujatakasika, watu wametutenga sababu ya ukoma. Sasa vipi tena wanatutuma twende kwao? Hawakuuliza hilo swali. Waliamini neno la Yesu na wakashika safari, wakaanza elekea kwa makuhani. Sasa katika njia yao wakielekea kwa makuhani, Bwana akawaponya. Makuhani kama wanani? Makuhani kama madaktari, makuhani kama watu pekee walio na haki ya kudai wewe umetakasika. Na baada ya wewe kutakasika, unatoa sadaka yako ya kupona, sadaka yako ya kutakasika. Kwa hiyo Mungu unaweza ukaende kwa mtumishi wa Mungu kwamba akuombee upone, na anakwambia nenda hospitalini. Wewe usibishane na yeye. Kuna mhubiri mmoja nilisikia hivyo analaumu watu kusema kanisani kwamba I receive. Hapana, huwezi laumu hilo mtumishi wa Mungu. Mungu anaweza akakupe kila kitu chochote kile kwa imani. Unaweza ukapone hapo hapo, na kama ni hela unaweza ukazipate hapo hapo kwa kusema tu I receive. It's possible. Yaani inawezekana kabisa. Inawezekana 100%. Receive yatosha tu yule mtumishi anayekupa awe mtu ambaye anaongea mambo yanayotoka kwa Bwana, haongei mawazo yake. Lakini kabisa inawezekana wewe kureceive na unapata magari bila hata kufanya kazi. It's possible. Sababu mimi najua watu kama hao ambao wamepata vitu Mungu amewapa bila hata kwenda kutafuta dhahabu, bila kuchakarika. Kwa hiyo all that is possible. Na wengi wamefanikiwa hivyo tu. Na mambo yote tunayoyapata tuyapate sababu tunafanya kazi. Tunapata sababu ni neema ya Mungu tu. Ni Mungu anatuneemia tu ndio tunapata. Hivyo nafikiri kweli tunapata sababu tunafanya kazi sana? Hapana. Hatupati kwa sababu tunafanya kazi sana. Tunapata kwa sababu Mungu anatuneemia. Kwa hiyo lolote tulilo nalo pia tuna receive. Na hii haimaanishi kwamba tusifanye kazi. Usipofanya kazi huna haki ya kula. Kwa hiyo katika somo hili cha kwanza tujifunze ya kwamba unaweza ukatarajia uponyaji uje hivi, kumbe Mungu ana mpango mwingine wa kukuponya. Lakini sasa tunakoelekea ni kwenye shukurani. Hawa watu wote waliopona, mpaka Yesu mwenyewe akashangaa. Akasema, jamani, hawa watu si walikuwa 10? Wale wengine kenda wameenda wapi? Mbona amerudi tu huyu mmoja ambaye pia ni mgeni? Watoto wa nyumbani wote wameenda. Na hili ni moja miongoni mwa matatizo makubwa tulio nayo. Watoto wa nyumbani hawajuagi kutoa shukurani. Yesu mwenyewe akashangaa akasema, ni huyu mgeni mmoja tu Msamaria ndiye ambaye amerudi kutoa shukurani. Wengine wote wameenda. Wayahudi wenzangu wote wameenda. Lakini huyu mmoja tu amekuja kutoa shukurani. Sema amen. Sasa kwa huyu kurudi kutoa shukurani kwa Yesu, akaongezewa kitu kingine. Hakupona tu na akaokolewa pia. Sababu Yesu aliongeza akasema, Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Ina maana zaidi ya kutakasika, kwa sababu huyu alirudi kutoa shukurani akaokolewa zaidi. Sema amen. Ndo maana watu wengi katika familia zetu waga hawajui kushukuru. Kwa nini watu katika mafamilia zetu hawashukuru? Ni kwa sababu wanajiona kama vile wana haki ya kutendewa hivyo. Unaweza ukampe mgeni $10 na umpe mdogo wako, mtoto wa baba yako na mama yako $200. Huyu uliyempa $200 atatupa hizo $200 zako. Anasema, kwani unanipa tu $200 hivi? Yaani anadharau. Na yule mgeni uliyempa $10 anakuja anaona kama vile hastahili. Anakuja kutoa shukurani zake. Jamani, nashukuru umenipa $10. Ndio maana vituo vikubwa vya watu wasiokuwa na shukurani ni katika familia zetu, katika makanisa yetu na katika familia zetu. Hili somo liondoe moyo wa kutokushukuru ndani yako. Ujue kuthamini kila kidogo unachokipewa, kwa sababu ni katika kuthamini jambo ndogo unalolipewa ndipo hapo utapewa na kubwa zaidi ya hilo. Huyu alitakaswa ukoma tu, Wenzake 9 wakaenda, yeye mmoja akarudi. Yeye aliporudi kutoa shukurani, zaidi ya kutakaswa ukoma, akaokolewa. Sema amen. Kwa hiyo unapojua kushukuru, utapata zaidi ya kile ulichokipata. Unapoambia mtu nashukuru kwa ulionitendea, maana yake katika moyo wako unathamini ule msaada mkubwa ulioupata. Na kila mtu ana tabia kwamba unapothamini jambo alilokutendea utapata zaidi ya lile alilokutendea. Amen. Watu ambao hawana moyo wa shukurani wanakuwaga tena watu wa kwanza kutaka shukurani. Hujawahi kuona hilo? Ambao hawana moyo wa shukurani lakini tena wa kwanza kutaka shukurani. Anakuambia wewe, nimekupatia pesa zangu, mbona hujanishukuru? Lakini hata yeye mwenyewe huwaga hashukuru. Yeye mwenyewe moyo wa shukurani hana, lakini wa kwanza anayetaka kushukuriwa ni yeye. Ndugu zangu, jifunzeni kuwa na moyo wa shukurani. Unapofanyiwa jambo sema asante. Sema amen. Unapotendewa jambo sema asante. Shukuru kwa yale madogo wanayokutendea. Ni kupitia hayo madogo utapata mengine. Usipokuwa mtu wa moyo wa shukurani, hutafanikiwa mengi katika maisha yako, sababu daima Mungu atabariki mwanadamu kupitia mwanadamu. Kwa hiyo usipokuwa mtu wa moyo wa shukurani utapata tatizo. Haleluya, amen. Usiwe mtu tu wa kudharau dharau msaada. Unapewa kitu unadharau, unasaidiwa hiki unadharau, unatendewa kile unadharau, unafanyiwa hiki unadharau. Wewe kwako shukurani huna. Unakaa na mke wako na mume wako miaka 10, miaka 5, miaka 6, lakini hakuna siku umewahi kumwambia mama nashukuru, mke wangu nashukuru. Hapana. Unakaa na mchungaji wako siku nyingi, mwaka, miaka 5, hakuna siku umewahi kumwambia mchungaji nashukuru, na kila siku anakuombea na unafanikiwa, lakini angalau kusema asante hakuna. Hakuna. Wagonjwa wangapi tumeombea katika dunia hii na wamepona, lakini ngapi wanakuja kushukuru? Hakuna, wachache tu, wawili, watatu, wanne, wengine wote wana yani, na haswa watoto wa nyumbani, haswa watoto wa nyumbani, yani wao ndo hawana moyo wa shukurani kabisa. Kwa nini hawana moyo wa shukurani? Wanajihisi kama vile wao wana haki, yani wao wanaona huduma yako wewe mchungaji wao ni kama huduma yao wao wana haki, wao wana haki kwa hiyo ni haki yao. Sasa ndugu yangu, sio haki yako, sio haki yako my bro, ni neema tu ya Mungu. Jifunze kushukuru. Unaombewa, unapona, sema asante. Unatendewa hili, sema asante, sababu katika kushukuru utafungua mlango na mengine mengi zaidi yatatendeka katika maisha yako. Kuna watu wanakaa miaka lakini hajui kusema asante kwa wengine, anakosa moyo wa shukurani. Na hao watu mara nyingi ndo watu tena waga wanataka sana wao washukuriwe, yani anataka watu wamshukuru yeye wakati yeye mwenyewe waga hashukuru anapotendewa mema. Nataka nimalizie na hili, nimalizie kuhusu ili swala la shukurani. Kama nilivyowaambia, nimeligawa katika pointi tatu. Pointi ya kwanza ni hii: shukurani inaambatana na kumbukumbu. Pointi ya kwanza, shukurani inaambatana na kumbukumbu, au shukurani inalelewa na kumbukumbu. Sio kuambatana tu, ila ni kumbukumbu inalea shukurani. Tatizo la watu wengi ambao hawana moyo wa shukurani ni watu ambao hawana kumbukumbu. Ina maana hawakumbuki walikotoka na hawakumbuki kwamba wamefikaje hapo ambako wamefika. Hao ndo watu walio na moyo wa kukosa shukurani. Na ukiona huna kumbukumbu, hujue ulikokuwa na hujui uliko sasa, maana yake moyo wako unataka ukuelekeze, kukuonyesha kama vile wewe ni mkubwa. Sasa ukifika kwenye ngazi hiyo ya kujiona kwamba wewe ni mkubwa, huwezi kumbuka mema ambayo wengine walikutendea. Sasa usipokumbuka mema ambayo wengine walikutendea, huwezi kuwashukuru. Unafikiri huenda hapo ambapo umefika, umefika kwa nguvu zako tu? Hapana, hukufika hapo kwa nguvu zako, rafiki yangu. Kuna watu waliofanya ili kwamba ufike hapo ulipo. Kumbuka ulichokuwa, kumbuka ulikotoka, kumbuka ulivyokuwa mpaka sasa leo uko hapo ulipo. Kuna watu ambao walipambana kwa ajili yako. Sema amen. Kwa hiyo kumbuka ulikotoka, kumbuka, kumbuka hukuwa hivyo ulivyo leo. Je, ulikuwa hivyo ulivyo leo? Leo unajiita uko daktari, Je, ulikuwa daktari? Ulizaliwa daktari? Kuna watu ambao walilala njaa ili uende shule. Sasa wewe unaona tu kwamba umekuwa kazini, umekuwa daktari, unakula pesa zako. Hujui kwamba kuna watu walioanza process. Ndio hao hawa tisa wanaona tu wako njiani, wamepona, wanaelekea na njia tu. Hawajui ya kwamba process ilianza kwa Yesu. Yesu ndiye aliyewatuma waende kuwaona makuhani, na njiani sasa ndo wakapona. Kwa hiyo hauko dokta tu sababu wewe ulizaliwa dokta. Hapana, kuna watu waliofanya jambo fulani ili kwamba uwe hapo ulipo. Kumbuka basi ulikoanza, kumbuka basi mahali process ilipoanzia. Kaa chini, tathmini, kumbuka maisha yako, utaona ni nani ambaye anastahili kushukuriwa. Amen. Utashukuru wazazi wako. Kuna watu wanakaa na watoto wao hawajawahi kupata shukurani kutoka kwa watoto wao, na hilo jambo waga linauzi sana wazazi. Yaani mzazi aliye na watoto ambao hawamshukuru, bwana we, anasumbuka sana moyoni. Yaani mtoto anasaulika process, anasaulika mahali alikotoka, anasaulika kama wazazi wake walikula kisamvu ili kwamba aende shuleni. Yule baba si angekula hela zake tu na angekosa kukupeleka shuleni. Wewe unasema tu hapana bana, ili ni jukumu lao, nipeleka shule ni jukumu lao. Ukiwa na akili kama hizo ambazo hazina kumbukumbu ya ulikotoka, hutakuwa na moyo wa shukurani. Sema amen. Leo wewe unafanya kazi kwenye kampuni fulani, hapo kwenye kampuni uliingia hivi hivi tu, kuna mtu ambaye alikuconnect hapo. Shukuru, jifunze kutoa shukurani. Kwa hiyo katika hii pointi ya kwanza, ninawaalika ndugu zangu, mkumbuke mlikokuwa na mkumbuke mlipo sasa. Kuna mtu fulani aliyekusaidia. Kumbuka wema ule mtu aliyekutendea, rudi ukamshukuru. Mimi binafsi nakumbuka kuna mtu mmoja alikuja hapa wakati nafanya kazi kwenye kampuni moja hivi ya uchimbaji madini. Kaniambia, baba unaona, ananiita baba wakati huo Baba unaona nina shida, watoto wengi, sina kazi, naomba unisaidie. Mimi ni dereva wa gari ndogo, naendesha Land Cruiser, hata gari kubwa pia naweza nikaendeshe. Unaona baba. Akaleta mbuzi. Mimi nikamwambia sitachukua mbuzi, lakini kazi nitakupa. Kumbuka wakati huo nilikuwa kiongozi mkubwa, nilikuwa DRC representative wa hiyo kampuni, na ilikuwa kampuni ya usafirishaji wa mizigo ambao tulikuwa subcontractor kwenye kampuni moja ya uchimbaji madini. Ina maana sisi tulikuwa tunatoa mzigo kutoka kwenye bandari ya Dar es Salaam, mzigo kutoka Zambia, mzigo kutoka South Africa, mzigo kutoka sehemu mbalimbali tunaingiza hapa DRC. Na hapa DRC aliyekuwa anasimamia ni mimi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi na kampuni ya uchimbaji madini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa kabisa kwenye mgodi wa madini, lakini sichimbi madini, nahusika na transport. Kwa hiyo sasa huyu mtu sanajua kama mimi ndio kiongozi, kwa hiyo hata HR naweza nikampatie proposition yangu ataifanyia kazi, sababu mimi ndio kiongozi. Kwa hiyo akaja kwangu akaniambia, unaona. Nikamwambia sawa, ina shida, mbuzi sichukui, lakini kazi nitakupa. Na wakati huo kweli tulikuwa tunatafuta madereva 10. Kwa hiyo nikaambia HR mpe kazi huyu jamaa. Akasema sawa, haina shida kiongozi. Wakati wanapelekewa kufanya mtihani wanaweka weka tu vitu twao hivi, alafu wanakuambia pitisha gari hapo, pitisha gari hapo, fanya revise kutoka huku mpaka ufike huku. Yule jamaa wangu akashindwa mtihani. Akashindwa mtihani. Kumbuka zile gari zilikuwa double gear. Kwa hiyo sasa walikuwa wanakuambia anza gear hivi, ingia second gear. Sasa jamaa yule akashindwa kifupi. Gari kubwa hivi, long vehicle. HR akaja akaniambia, kiongozi, mtu wako ameshindwa mtihani. Nikasema huyu hata ashinde mtihani, mpe kazi. Aya, akasema haina shida kiongozi. Kifupi huyo jamaa wakampa kazi. Huyo jamaa tangu apewe kazi na mpaka kazi imeisha, Hakuna siku aliwahi kuja kuniambia asante. Duniani kuna watu hapa bwana. Wakati mmoja nikakutana naye, kazi imeshaisha, nikakutana naye anaendesha gari ndogo hii Land Cruiser, kaka gari kadogo, kwenye kampuni moja hivi ya waganga wasiokuwa na mipaka hapa Baraka MSF. Yeye kuniona ananituma mimi nimfungulie mlango. Ananiambia, "Pastor, pastor." Se iko revise hivi anataka kuingia. Ananiambia, "Hey, pastor, pastor, nifungulie mlango nataka kuingia." Ah, kusema kweli sikufungua. Sikufungua. Baadaye nikamuita, unaweza ukanitume mimi nikufungulie mlango? Ah, samahani pastor, samahani pastor. Kwa hiyo nikaenda na maswali mengi, nikasema kweli mwanadamu ni mtu wa ajabu sana. Wakati anatafuta, anatafuta kwa bidii. Akishapata anajua anasaulika kabisa, hana kumbukumbu tena, anasaulika kabisa kama alipataje pale, anasaulika completely. Ndugu yangu, ikiwa pia uko hivyo, ondoa hiyo tabia na usiwe na vijisababu. Huyu yule jamaa hivyo, huyu hapana, hapana. Kumbuka hapo ulipo kuna mtu alifanya kazi uliofika hapo, na ni yule mtu unastahili kwenda kumshukuru. Mchungaji wako amekuombea, umepona, leo una afya njema, leo uko vizuri, hujawahi hata kusema asante. Kwa hiyo shukurani inaambatana pia na kumbukumbu. Kumbuka mazuri waliokutendea watu fulani, wachungaji wako, watumishi wa Mungu, ndugu zako, marafiki zako, baba yako, mama yako. Ukiwa na hiyo hali ya kukumbuka, basi utajua kusema shukurani, utajua, utakuwa na moyo wa shukurani, sababu ile kumbukumbu ya ulivyokuwa na ulivyo sasa itakuletea moyo wa shukurani. Ulikuwa mtu wa dhambi, ulikuwa unavaa masuruali, ulikuwa unaiba, ulikuwa mtu wa vipodozi. Baada ya kusikia neno hili ukageuka, ukawa mama mzuri, ukaacha vipodozi, ukaacha masuruali. Ukikumbuka jinsi ulivyokuwa na kuona jinsi ulivyo leo, utaniandikia message leo ya kusema nashukuru. Hata kwenye comment utasema nashukuru kwa mahubiri yenu. Amen. Moyo wa shukurani unaambatana na kumbukumbu. Kumbuka jinsi ulivyokuwa mama. Kwa mfano, hii injili ambayo tumeweza tukihubiri kote na rafiki yangu Adam imegusa watu wengi sana katika dunia hii, lakini wanaosema asante ni wachache. Wachache sana ndo anakuandikia message anasema nashukuru kwa mahubiri yenu, nashukuru kwa shuhuda za Adamu, ndizo ambazo zimenibadili. Wachache, wachache, wachache. Jifunze kuwa na moyo wa shukurani. Pointi ya pili, jua kumshukuru mwanadamu ili Mungu apate utukufu. Mshukuru mwanadamu ili Mungu apate utukufu. Kwa nini nimeweka hii pointi? Nimeweka hii pointi sababu nimeona watu wengi hapa wamepotea. Ah, hatutamshukuru Bwana, si ni Mungu ndo alitenda, sio yeye, ni Mungu ndo alitenda, ni Mungu ndo ameniponya, sio yeye Bwana, ni Mungu ndo ameniponya. My friend, rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu, Unafikiri kama yeye asingekuombea ungepona? Au unafikiri kama yeye asinge kuweka mikono yake juu yako ungepona? Kwa nini sasa Mungu hakuja kukuponya yeye mwenyewe atoke mbinguni aje kukuponya mpaka ampitie huyu? Jifunze kushukuru mwanadamu. Unaposhukuru mwanadamu unampa Mungu utukufu. Yule mmoja aliyerudi hakurudi kushukuru Yesu eti sababu Yesu ni Mungu. Biblia inasema hapa ya kwamba alimtukuza Mungu na alishukuru Yesu. Huyu mtu hakukuwa anaamini Yesu ni Mungu. Huyu aliamini Yesu tu ni mhubiri mmoja hivi anayefanya fanya mauponyaji basi. Sikiliza, embu wacha nikusomee. Naanza 11. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Ina maana kwanza alitukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Alimtukuza Mungu kwa sauti kuu, baadaye akashukuru Yesu kifudifudi miguuni kwake. Si unaona? Kwa hiyo usikose kushukuru mtumishi wa Mungu kwa aliyekuombea ukapona, eti kwa sababu ni Mungu ndo aliniponya, sio yeye. Ni Mungu ndo aliniponya, sio yeye. Ni Mungu ndo alikuponya, sio yeye. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Ukitaka kupokea Yesu katika Yerusalemu yako, kubali huyu mwanapunda akanyage vitenge vyako. Yesu ahadi ni kwamba hatakuja kwa mguu, atakuja amepanda mwanapunda. Na wewe ukitaka kumheshimu Yesu kwenye yule mwanapunda ambaye amempanda, lazima vitenge vyako chini uviweke. Na ukiweka vitenge vyako chini na majani yako chini, atakaye yakanyaga ni yule mwanapunda ambaye amepandwa na Yesu. Sasa ukikosa kuheshimu yule mwanapunda, ukisema sitaweka vitenge vyangu chini, mwanapunda asije akavikanyage, maana yake umedharau Yesu. Yesu ndio yuko juu ya huyo punda, na ni punda ndio atakanyaga, sio Yesu atakanyaga vitenge. Heshimu punda, mwekee vitenge akanyage. Kwa nini punda akanyage vitenge? Sababu amebeba Yesu. Ila Yesu hatashuka kuvikanyaga, ni punda ndo atavikanyaga. Kwa hiyo unapoweka vitenge vyako chini, punda anapovikanyaga anapewa utukufu Yesu aliye juu ya punda. Yule mwanapunda anapokanyaga vitenge vyako, anapokanyaga majani yako, unapoimba Hosana mwana wa Daudi, Hosana mwana wa Daudi, na unatupa majani chini na vitenge chini, mwanapunda ndo atavikanyaga, lakini utukufu ni wa Yesu. Mungu anatumia watumishi wake. Jifunze kushukuru watumishi wa Mungu. Usiposhukuru watumishi wa Mungu, unasema si yeye aliniponya, ni Mungu ndo aliniponya. Si yeye alinigeuza, ni Mungu ndo alinigeuza. Sikiliza, hizo shukrani zako haziende popote kabisa. Kwanza mbele za Mungu wewe ni mwenye kiburi, ni mpumbavu na ni mkosa adabu. Sababu ni Mungu ndiye aliyemweka huyo hapo. Ni Mungu ndiye aliyemweka huyo hapo. Unawezaje kukosa kumshukuru yeye? Na yeye ndo amewekwa na Mungu. Yeye ndo Mungu kwako huyo. Usiposhukuru huyo hamna. Peleka shukurani zako kwa mwanadamu, sababu unapomshukuru yule mwanadamu unamtukuza Mungu. Shukuru Mungu na shukuru mwanadamu pia aliyekufanyia mazuri. Shukuru Mungu na shukuru mchungaji pia aliyekuombea. Shukuru Mungu na shukuru huyu aliye hapo pia. Amen. Sijui kama mmenipata vizuri hivyo. Na pointi ya mwisho, watu wa Baba, ndugu zangu wapendwa, ambao mmetendea watu wengi mema na mkatarajia wale watu kuleta shukurani na hawakuleta shukurani, na mioyo yenu ikafadhaika na mioyo yenu ikaenda mbali. Katika somo hili nataka nikuongezee kitu fulani. Nataka nikueleze ya kwamba katika shule ya shukurani, aliye na alama nyingi ni yule ambaye amepata 1 kwa 10. Nimepiga hizo calculation. Yesu aliponya watu 10, na katika wale 10 akarudi mmoja. Na hata hivyo Yesu akaendelea kufanya mambo mazuri kwa watu. Ina maana katika watu 10 uliotendea mazuri, kama kuna mmoja ambaye amerudi kusema asante, endelea kutenda mazuri. Usiache kutenda mazuri kwa sababu wengine hawakuja kukushukuru. Wanadamu daima wako hivyo, uwaga hawana moyo wa shukurani. Utawatendea mema, utawatendea mazuri, lakini hawatakushukuru kamwe. Sasa pointi kubwa mno, pointi nyingi sana katika hii shule ya shukurani ni 1 kwa 10. Yaani kukija mtihani katika shule ya shukurani, na katika huu mtihani wewe ukipata 1 kwa 10%, ukipata 1, maana yake umepata max. Maana yake umepata pointi nyingi sana. Hakuna mwanafunzi mzuri kama Yesu, si ndio hivyo jamani? Na Yesu hapa ndo anatufundisha hiyo elimu sasa, kwamba 1 kwa 10 ndo max. Sababu wanadamu huwaga hawashukuru. Na kama nilivyowaambia, kituo kikubwa, shule kubwa, kituo kikubwa cha watu wasiokuwa na shukurani ni katika familia zetu. Ni katika familia zetu. Familia zetu hakuna watu walio na shukurani. Kituo kikubwa cha watu wasiojua kusema asante ni katika familia zetu.
Kituo kikubwa cha watu ambao hawajui kusema asante kwa kidogo unayowapa ni ndugu zako, kaka yako, baba yako, mama yako, ni katika kanisa lako. Kwa hiyo usiache kutendea wengine mema kwa sababu wale hawakushukuru. Hapana, utaathirisha watu bure tu. Kama angalau katika watu 100 uliowatendea mema kuna watu 10 waliorudi wakasema asante, basi endelea kutenda mema, endelea kusaidia wengine, endelea kutendea wengine mema, na Bwana ataendelea kukubariki. Sema amen. Ninachoamini mimi ni kwamba kupitia video hii fupi, moyo wako ugeuke, ujue kusema asante, ujue kushukuru. Na katika kujua kushukuru kwako, kumbuka ulikotoka na kumbuka hapo ulipo sasa, na ukumbuke ni nani na nani waliofanya ili kwamba uwe jinsi ulivyo. Lazima kuna mtu aliyefanya kitu fulani ili ugeuke, ili leo uwe mama mzuri, ili leo uwe baba mzuri, ili leo uwe umepona. Kumbuka kuna mtu alifanya kitu fulani. Jua kusema asante. Wazazi wengi leo wanaathirika katika familia zao. Watoto kuliko kushukuru wazazi wao, wanachoona tu kwa wazazi ni wachawi, wanachoona tu kwa wazazi, wazazi hawawapendi, wanachoona tu kwa wazazi ni unabii mbaya alipewa kwa nabii fulani kwamba baba yako ni mchawi. Sikiliza wewe mtoto, jifunze kushukuru wazazi wako. Walipambana kwa ajili yako, wamefanya lote liwezekanalo ili uwe jinsi ulivyo leo. Moyo wa shukurani utakufungulia milango mingine. Huyu alikuja kushukuru kwa Yesu kwa kupona ukoma, lakini zaidi ya hapo akaokolewa. Kuokolewa na Yesu maana yake ni kufanyika Mkristo. Kuokolewa na Yesu maana yake ni kujazwa Roho Mtakatifu, ni kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo zaidi ya kupona ukoma, huyu aliokolewa tena. Wale wengine 9 walienda hawakuokolewa. Jifunze kushukuru, jifunze kusema asante, uwe na moyo wa shukurani. Amen. Moyo wako ujawe shukurani, mama. Ukiambia mtu asante, unathaminisha msaada aliyokutendea, unathamini kitu alichokupa. Ukiambia mtu asante, unakipa thamani kile kitu alichokufanyia, na ule mtu anajisikia proud, anasikia hamu akutendee kingine tena. Lakini kama uko mtu asiyeshukuru, ala, ni mbaya sana sana tena sana. Na nimeongeza jambo la pili ya kwamba jifunze kushukuru wanadamu. Shukuru mwanadamu aliyekutendea mazuri, sababu bila huyo mwanadamu hayo mazuri usingeyapata. Wengi katika makanisa wanabaki wakisema si yeye aliyeniponyesha, ni Mungu aliyeniponyesha. Hapana, hiyo sio lugha sahihi, ni lugha ya kipagani. Shukuru huyu mchungaji aliyekuombea ukapona. Shukuru huyu aliyekuombea maisha yako yakabadilika. Shukuru huyu aliyekuombea ukapewa Roho Mtakatifu. Shukuru huyo, shukuru huyo, mwambie asante Baba na shukuru. Na ikiwezekana toa hata sadaka ya shukurani kwa huyo, sababu yeye ndiye aliyefanya hilo ili uwe jinsi ulivyo. Na la mwisho nimewaambia ya kwamba katika shule ya shukurani ukipata 1 kwa 10, maana yake umepata max ya pointi. Usikose kutendea watu wengine mema kwa sababu ya fulani ambaye hakushukuru. Tenda mema. Ukiendelea kutenda mema, Bwana pia atakutendea mema. Basi kwa haya mafupi, haleluya, kwa haya mafupi na mimi nakuja kutoa shukurani zangu. Nashukuru sana sana tena sana. Ina maana nathaminisha msaada wenu wa wote waliotuombea. Kama nilivyosema awali, tumekuwa na safari ndefu ya Injili, na kila mara tukitoka kwenda katika safari ya Injili waga natoa shukurani zangu kwenu. Na leo tena nimekuja kwa ajili ya kutoa shukurani kwenu ninyi Wakristo wa mtandaoni. Wa hapa kanisani nitatoa shukurani kanisani, lakini kwenu nyinyi wa mtandaoni lazima nije pia kwenye mtandao, sababu pia niliwaomba maombi kwenye mtandao. Nasema asante. Wakati mwingine hatuna uwezo wa kuwarudishia nyote mema kwa maombi mliotuombea. Mlituombea maombi, mkapiga magoti yenu, mkataja majina yetu, nikawaelekeza hata jinsi gani ya kutuombea, na kwa ajili mlituombea, bila shaka tumefanikiwa katika safari. Kuna nafsi zimekubali Yesu, tumehubiri Injili, hatujagonjwa na tumerudi nyumbani na tumekuta familia pia ni nzima. Tunashukuru sana, asante. Asante sana kwa watu waliotuombea, asante sana kwa watu waliotusapoti kwa njia moja au nyingine. Bwana wabariki sana, na endeleeni kuwa na moyo huo wa kuombea watu wanapokuwa katika kazi ya Injili.
Na msikome kutuombea, muendelee kutuombea. Hii ndio ilikuwa kiini na lengo kuu ya video hii, ni kuja kutoa asante, ni kuja kutoa shukurani zangu na kusema Bwana awabariki. Naamini ya kwamba hivi punde tutakuwa na safari nyingine, nafikiri hivi punde tu baada kama ya mwezi mmoja, kuna mahali ambako tutaenda pia. Lakini wacha kwanza nishukuru kwa hili na endeleeni kutuombea na Bwana awabariki sana tena sana katika jina la Yesu Kristo. Ukristo ni umoja. Ndugu zangu wa Kristo, tuache Ukristo wa vita, tuache Ukristo wa kujibizana jibizana, tuache Ukristo wa maneno maneno. Watumishi wenzangu, tuache Ukristo wa maneno maneno. Huyu anamjibu huyu, huyu anamsema huyu, huyu anapanda anahubiri hivi, huyu naye anakuja naye anahubiri vile, huyu anahubiri hivi kwa kumjibu yule, huyu anaposti hivi Facebook, huyu naye anaposti vile YouTube. Huo ni utoto, ni utoto, ni utoto. Tuache mambo kama hayo, tupendane, tusonge mbele. Safari bado ni ndefu, mambo ni mengi ambayo yanakuja. Tupendane, tuwe mtu mmoja na tusonge mbele katika Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo nimekuja hapa kutoa shukurani zangu na kusema asante kwa wote ambao walituombea na wote ambao walitusapoti kwa njia moja au nyingine. Bwana wangu Yesu Kristo awabariki katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, Mungu wetu wa mweza wa yote. Nashukuru, amen.